Gospel Extra Vibes inakuletea ngoma za Gospel Worldwide. Hapa utapata kutazama na kusikia uchambuzi wa nyimbo mbalimbali za gospel dunia nzima. Pia utajua nyimbo imetoka lini, beat amefanya nani na studio gani, video amefanya director nani, location gani, nyimbo ina ujumbe gani, pamoja na vitu kadha wa kadha. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment pamoja na kuturn on notification. Karibu sana.
Difficult, but not impossible.
Katika maisha yangu nilipokea wageni, nikawakaribisha kwangu.
Katika uchambuzi wa leo nataka tukaangalia nyimbo ya Wageni. Kwanza hii nyimbo imekuwa released pale YouTube tarehe 16 Mei 2020 na mpaka sasa hivi ina viewers kama 41,000 hivi plus plus, yani wanaendelea kuongezeka. Na kama bado hujaitazama nyimbo hii, nenda YouTube andika Wageni. Utaiona nyimbo hiyo. Lakini pia usisahau kusubscribe katika ile account ya Paul Clement pale YouTube ili uweze kupata nyimbo nyingi na vitu vingi ambavyo Paul amekuandalia. Ninaamini kabisa kwamba Paul kuna vitu vingi sana ambavyo anavipika kwa ajili ya mashabiki zake. Nyimbo hii bwana, tuanze kwenye upande wa audio. Audio wamefanya Fishers Records. Wamefanya ile studio pale Fishers Records, na mara nyingi sana Paul Clement amekuwa akifanyia kazi zake Fishers Records. Na wamekuwa wakimfanyia vizuri sana kazi zake. Wamekuwa wakimfanyia katika kiwango fulani cha ubora sana. Wewe sikiza ile audio ya Paul Clement utagundua kwamba wajamaa wa Fishers wako quality sana, wako kwenye kiwango sana. Mimi nawapongeza sana Fishers kwa sababu mara zote wamekuwa wakimtendea haki sana Paul Clement. Na mule ndani kwenye audio bwana, kuna wale watu ambao wamepiga instrumentals. Na kwenye upande wa solo guitar amepiga mtu mzima mwenyewe anaitwa Ima Gripa, Emmanuel Gripa. I say I love so much this man. Nampenda sana ujamaa bwana ametulia sana. Kwenye nyimbo nyingi sana za Paul Clement, Emmanuel Gripa amefanya vizuri sana kazi yake ya solo na ameziletea ladha fulani sana hizi nyimbo. So shout out to brother Ima Gripa. God bless you so much. Huyu Emmanuel Gripa bwana, siku moja nitakuja kukupa uchambuzi wake naye. Ni mtu mmoja hatari sana kwenye mambo haya ya music, hasa kwenye upande wa solo guitar na ile full arrangement. Ni mtu fulani ambaye ukimwamini kwenye kazi yako, trust me, kazi yako itatoka kwa ubora sana, kwa kiwango cha ubora sana. Siku moja tutakuwa naye pia katika interview, najua nitapata nafasi ya kuongea naye mambo mengi sana. Ana jambo zuri sana la kuongea na sisi. Ana kitu kikubwa sana cha kuzungumza na sisi ambacho ninaamini hata wewe ndugu mtazamaji kitakuvusha. Lakini hapa ndani kuna mtu wa bass. Bassist amefanya mtu mmoja anaitwa John Marco. Na kama umesikia nyimbo Paul Clement pale mwishoni kuna bass fulani imepigwa hivi, imepigwa hatari sana. Ujue Paul Clement ana aina zake za bass ambazo nadhani anazipenda yeye mwenyewe. Yaani ana aina fulani za bass ambazo ziko so unique, yani ziko tofauti sana sana. Sasa naona huyu bwana John Marco amepatana sana na Paul Clement. Sasa mwisho hapa bwana kuna jamaa mwingine hapa ambaye amefanya mastering. Hii mastering sasa ndio ile kukusanya solo, kukusanya bass, kukusanya vocal, kila kitu katika utaratibu mzuri, katika standard nzuri, katika utaalamu wake ili kupata sasa ile audio ambayo imekuwa complete. Hapa kwenye mastering amefanya jamaa mmoja ambaye anaitwa Tazgoem. Sasa hao wote ndio watu ambao wamefanikisha ile audio kukamilika, audio ya Wageni. Na ile audio iko fire, iko fire, iko vizuri sana. Unajua watu wa Mungu bwana, sisi ni watu wa viwango, sisi ni watu wa standard. Po na kupongeza pia kwa hili, ume maintain sana viwango, ume maintain sana kwenye standard. Jambo la pili, twende kwenye video. Video ina mambo mengi kama mnavyojua. Kwenye video hapa amesimama mtaalamu mwenyewe ambaye ni director Yosam Lioba. Huyu jamaa bwana aisee ni mbaya sana na anakuja spidi sana sana sana. Nimeshaziona video zake sasa hivi kadha wa kadha. Kuna video ile amefanya na Derrick, kuna video nyingine na zote ni za moto sana. Paul mpaka amempa kazi Yosam ni kwamba amemkubali na amemwamini kwamba anaweza akafanya kitu bora. Unajua Paul ni mwimbaji wa East Africa, lakini kazi zake zinapigwa hata nje ya mipaka East Africa. Kwa hiyo ni mwimbaji mkubwa tu, yani ni mwimbaji mkubwa kwa Tanzania, ni icon, ni mwimbaji mkubwa sana sana. Kwa hiyo ndio maana anahakikisha sana kwamba kazi zake zinasimamiwa katika hali ya ubora sana. Na hili amelifanikisha. Na ndio maana kazi zake zinakuja kwenye kiwango fulani cha ubora mkubwa sana. Shout out kwa director Yosam Lioba, kazi yako njema sana. Big up Ben, nategemea vichupa vingi sana vinakuja mbele ambavyo utakuwa ukivifanya. Sasa tuende moja kwa moja kwenye video. Sijui nani alitoa ile wazo namna ya kuanza hii video, lakini naipenda sana namna ambavyo inaanza hii video. Ukiangalia vizuri video inavyoanza pale mwanzoni, utaona watu wanatembea kwenye ile slow motion.
Wanaelekea sasa kwenye ile nyumba ambayo ni nyumba ya Paul Clement. Na baada ya hapo kiroho safi Paul Clement anawapokea. Utaona pale Paul Clement anatabasamu sana kuwapokea wale wageni, lakini asijue kwamba ni wageni wa namna gani, ni wageni wa aina gani. Na wale wageni wanakaa kwenye viti, wanaanza kumsikiliza na Paul Clement anaanza kuimba pale. Nimeipenda sana hii idea kwa sababu inazungumza kabla hata ya wimbo hujaanza. Yaani imetengeneza lugha ya picha ya huu wimbo. Kwa hiyo ninampongeza sana aliyetoa wazo kwamba hii video inatakiwa ianze kwa namna hiyo. Najua wangeweza kuanza kwa namna mbalimbali, lakini wakachagua namna hiyo ambayo kimsingi imekuwa best zaidi, imekuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo baada hapo ameingia ndani, Paul Clement anaanza kuimba. Na anaanza kusema pale wageni, wageni wa kwanza, sijui uchungu, sijui huzuni, magonjwa. Na anasema kuna mgeni alikuja akamnyima watoto ambaye alikuwa anaitwa Tasa. Na kuna kitu hapa nimekipenda sana. Paul Clement amefanya ubunifu sana kwenye hii nyimbo. Ametumia wageni kuashiria kwamba ni yale matatizo ambayo yanatukuta mara kwa mara. Mara nyingi sana tumezani kwamba yale matatizo yanayokuja yanakaa permanent, lakini kumbe ni wageni. Paul Clement ametufungua macho, kumbe yale matatizo ni wageni tu, yani sio ya kudumu. Kuna muda utafika yataondoka tu yenyewe. Unanipata hichi kitu? Yaani anaelezea kwamba haya matatizo yanakuja kama wageni tu. Haya magonjwa, huzuni, kushindwa ni kama wageni tu. Hayawezi kukaa permanent, hayawezi kukaa muda wote. Kwa hiyo ni wageni tu wa muda, kama vile mgeni anapokutembelea hawezi kukaa miaka 5, hawezi kukaa miaka 2, hawezi kukaa sijui mwezi. Sio wa kudumu. Yeye atakaa masaa machache ataondoka. Kwa hiyo Paul Clement kuna ubunifu hapa ameutumia, umeleta maana sana kwenye hii nyimbo kwamba kumbe matatizo ni wageni. Ninaelewa kuna revelation fulani hapa Paul Clement alipata, na ndio maana akatumia hii lugha ya wageni kuonyesha yale matatizo ambayo tunakutana nayo. Kwa hiyo anaelezea hapa uchungu, anaelezea huzuni, mgeni alimkaribisha, anasema magonjwa ni mgeni ambaye alimkaribisha, afu anasema alitaka kumuua, lakini baadaye yule mgeni akaondoka. Anasema kwamba kuna mgeni ambaye anaitwa tasa. Kumbe kuna muda kweli mtu anakuwa tasa, unaona labda ni tatizo la kudumu, lakini kumbe ni mgeni tu, hawezi kuchukua muda mrefu na ataondoka. Kwa hiyo usikate tamaa. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia mwanzoni kwamba nyimbo inatia sana moyo. Lakini kuna jambo lingine hapa nataka tukiangalie. Paul Clement alipofika kwenye mgeni mwingine akasema mgeni mwingine huyu ni mauti. Paul Clement akaanza akainama chini. Kile kipande kina hisia kali sana. Anasema akamchukua Ntimi akamwachia jeraha. Utaona Paul Clement ameinama chini kabisa hivi kwa hisia kali sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama mnakumbuka, nadhani sijui ni mwaka jana au mwaka juzi, Paul Clement alifiwa na mdogo wake. Yule mdogo wake Paul Clement alifiwa na mdogo wake, aliondokewa na mdogo wake ambaye kimsingi alikuwa anampenda sana, ambaye ndio huyo alikuwa anaitwa Ntimi sasa. Kwa hiyo Paul Clement anapoelezea hapa kwamba kuna mgeni alimtembelea ambaye anaitwa Mauti, anasema akamchukua Ntimi, na hisi Paul Clement hapa akakumbuka ile maumivu na lile jeraha alilopata la kuondokewa na mdogo wake. Na unaona kabisa ameinama chini na akaanza kulia hivi, na yule jamaa pembeni akawa anambembeleza. Kwa kweli nyimbo ina uhalisia sana kwamba kumbe hata muda mwingine mauti ni mgeni, anakuja anakuachia jeraha, lakini ile jeraha lidumu. Baadaye Mungu anakuletea faraja, unapewa faraja ya kudumu na unaendelea mbele kumwamini na unazidi kumwamini Mungu. Kwa hiyo ni nyimbo fulani ambayo ina mguso sana. Kama bado hujatazama, nenda YouTube, andika Wageni na utaiona hiyo nyimbo. Ni nyimbo nzuri sana, na nyimbo ambayo itakugusa sana, na nyimbo ambayo itakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pale mbele Paul Clement anaongea, anasema majaribu sio hayo unayopitia. Anaongea kama kwa kupreach, anaongea kama anaongea na mtu fulani hivi, anamtia moyo, anamuencourage, anamwambia usiogope, ni swala la muda tu vitapita, ni swala la muda tu vitaondoka, hivyo sio vya kudumu, vitaondoka, hayo matatizo yataondoka, hicho kipindi kigumu kitaondoka. Naipenda sana ile moment, imekuwa na mguso wa aina yake ya kipekee. Lakini jambo la mwisho zaidi, napenda pale mwishoni kabisa ambapo muziki unaachiliwa kwa ujumla na wale backup nao wanaanza ku backup. Paul Clement anasema kwamba magonjwa hao ni wageni, tena wapitaji, hawatadumu, watapita. Yeah, vitu vingi amezungumza pale, lakini ujumbe mkubwa anauacha mwishoni pale kwenye chorus. Anasema kwamba hao ni wageni tena wapitaji, hawatadumu, watapita tu. Na hapo tumefikia mwisho wa uchambuzi wetu. Ulikuwa na mimi Pastor Elia Msika. Unaweza ukaenda pia kwenye account yangu pale ya Instagram ukaandika Pastor Elia Msika, ukanifollow mahali pale kwa more updates, lakini ukaenda pia kwenye ukurasa wetu ule wa Instagram ukaandika Gospel Extra Vibes, ukafollow mahali pale kwa habari nyingi kemkem ambazo zinakuja. Shalom.
Chaneli mpya ya YouTube ya Gospel inayojulikana kwa jina la Gospel Extra Vibes inakuletea ngoma za Gospel Worldwide. Hapa utapata kutazama na kusikia uchambuzi wa nyimbo mbalimbali za gospel dunia nzima. Pia utajua nyimbo imetoka lini, beat amefanya nani na studio gani, video amefanya director nani, location gani, nyimbo ina ujumbe gani, pamoja na vitu kadha wa kadha. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment pamoja na kuturn on notification. Karibu sana.